Akahama katika ubeti akaenda kwenye ubeti wa tano, huu ni wa tano sio? Akasema walha an alati lahwin atrabat, walha an alati lahwin atrabat, acha walha, acha an alati lahwin, uepukane na chombo cha pumbao, ala ya mziki. Unaweza kusema zana za mziki au ala ya mziki. Kwa Kiswahili pia tumika ala. Kwamba huu mziki wa ala, mziki wa ala kwamba ni kupigwa vyombo vitupu tu. Pigwa piano, pigwa na kinanda fulani, pigwa hivi, ha? Ngoma tu, hakuna kuimba, hakuna chochote. Kwenye hapo hizi mziki wa ala. Kwa hiyo walha, acha, puuza, puuza kwa maana ya kuacha. An alati lahwi, watuepukane na chombo cha pumbao, chombo cha mziki. Atrabat, chenye kutumbuiza, chenye kufurahisha. Alati lahwi, chombo cha ala ya mziki. Atrabat, kinachotumbuiza au kinachofurahisha pia unaweza kusema. Hii ni kadhia. Kwa hiyo katika shatri hii ya ubeti, katika elimu ya mambo ya mashairi inaambiwa katika sadri ya ubeti huu, kile kipande cha kwanza, shatri ya kwanza ile, sio sadri, ile shatri ya kwanza katika ubeti yazungumzia na kukataza suala la mziki, yani istimalu alati almalahi, kutumia ala za mziki na mapumbao, kusikiliza. Na kuna watu wamepewa mtihani wa kupenda kusikiliza mziki, hawezi kulala kama hatasikia mziki mzuri, wala hawezi kufanya kazi yake kwa ufanisi mpaka asikilize mziki. Wako watu wa aina hiyo. Kwa hiyo jiepushe na ala za mziki kama vile atumbur, ud, sintir, walkamanja, wasunuj, vitu kama zile alat za zamani na za sasa. Jiepushe na vitu hivyo, achana navyo. Na zimekuja ahadithi, walillahi alhamdu, Allah amejalia tumeandika risala maalum kwa ajili ya mambo haya, hukumu almaazifi wa hukumu almaazif walghinai wa والرقص في الإسلام. Nazungumza mambo matatu: hukumu ya ala za mziki na kuimba na kucheza katika Uislamu, kwa sababu balaa lake limekuwa ni kubwa. Kwa hiyo katika sehemu hii amegusa hapo. Kisha baada ya hapo akazungumzia kadhia nyingine ambayo watu wengi wanaghafilika nayo, wazazi, walezi, hata katika mikusanyiko ya watu kama hivi katika vyuo na sehemu mbalimbali, na kuna madhara makubwa. Kadhia hii inasema wa anil amradi murtaji kafal, wa anil amradi, na muepuke umwache amrad, mwenye kuvimba kiuno. Murtaji kafal, mwenye kuvimba kiuno. Amradi ni nani? Katika vitabu vya fiqh ukisoma na vitabu vingine kitajwa amrad, wanamuita mchanga ndevu, mtu mwenye ndevu changa. Kijana anakuwa kuwa hivi sasa, anaanza kutoka vijindevu kwa mbali vile vile ni laini, yule anaitwa amrad. Anaingia kwenye bale sasa, anavuka kidogo kwenye bale na kuja chini kidogo, anaambiwa yule ni amrad. Sasa muache amrad, wa anil amrad, yani alghulamu alladhi lam yablugh awana nabati lihya, ni kijana ambaye hajafikia zama za kuota ndevu, kwa sababu akishafikia sasa kuota ndevu ana jina lake, haitwi amrad, wanamuita tofauti. Kwa hiyo huyu muepuke pia huyu. Na imekuja makatazo, imekuja akwali mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadith, kadhalika akwali za as-salafu salih kuhusiana na suala la Kukaa na kuchanganyika na amrad, kijana wa kiume mchanga ndevu, yani mwenye ndevu changa. Huu ni mtihani ambao uliwakumba watu katika kuruni nyingi huko nyuma, na sasa pia imekuwa ni mtihani upo, lakini watu hawatafakari katika hili. Kwa sababu nini? Kwa nini imekatazwa? Kwa nini waambiwa ujiepushe na vijana wadogo wanaokuwa sasa, wanaokaribia kwenye baligh na kusogea kidogo hapo kwenye baligh na kupita kidogo, ndevu zile bado hazijakomaa? Kama wafuatilia mambo utaona kwamba vitendo vingi vya liwat kwa watoto wa kiume vinaanza katika umri huo. Watu wengi ambao wanamaris wanafanya matendo haya katika hata utu uzima wao, kwa maana wanafanyiwa liwat, afana Allah wa iyyakum, na ni matendo ambayo yamekithiri kwa vijana wengi wa kiume wanafanyiwa hivyo. Ni katika umri huu ndio wameanza kufanyiwa vitu kama hivyo, miaka 12, 13, 14, 15, 16, 17, hapa wanaghilibiwa sana vijana hawa kwa kuwa wanachanganyikana na watu wakubwa wenye maarifa yao na matamanio yao na vitu vingi vya kuwaghuri vijana. Mtu anajikuta ameingia katika jambo hili mpaka ajikuta amekuwa mtu mzima tayari kashaharibiwa, hafai tena. Utamlaumu tu, sasa mwanamume mzima bwana. Pale katika umri ule hakudhibitiwa, amefanyiwa mambo haya na watu wenye tabia chafu. Hasa ukiangalia huko maskuli, mashuleni huko katika boarding huko wapi, vijana wengi wanaharibikia hapa. Nini? Kwa sababu hawachungi taratibu na hawaangalii amri. Huyu mtoto wa kiume tu bwana, na nini bwana? Sheria imeweka mipaka kwake. Ndio maneno ya Imamu Ibn al-Wardi. Si masala ya kuna Uislamu nao bwana mambo yao. La, watu wanachunga kanuni na mambo ya kimalezi na hatua za ukuaji wa mtu, hatua za ukuaji. Kwa hiyo ushamwona mtu mzima apenda kukaa kaa na vijana vijana vidogo vidogo kama hivi, hebu mtilie wasiwasi, huyu vipi huyu? Mbona watoto watoto tu wadogo wa kiume? Sije kusema watoto wa kiume na wachungwa kama watoto wa kike. Wewe shauri yako, wewe ng'ang'ania tu hapo. Alafu utakuja kuona matokeo yake. Utalia, utapiga, utafanya hivi, lakini tayari mtu ameshakuwa ameshaharibika bila wewe kujua, hujui imeanzia wapi. Kwa hiyo watu waangalie sana watoto wao na vijana wao wanaokuwa sasa. Kuna akwali nyingi za ahlul ilmi zinaelezea kutahadharisha mambo haya. Na watu tungeishia hapa, alafu tutakuja kuanzia beti hizi insha Allah, kwa sababu wakati umekwenda. Unahitaji ufafanuzi, sio? Basi tutakuja kutoa ufafanuzi kuanzia beti hizi mbili. In tabadda tankasifu shamsu duha wa idha masa yuzri bil asal zada in qisnahu bishamsi sana wa'adalnahu bighusnin fa'tadal. Tutaanzia hapo biidhnillah alkarim. Na kuna baadhi ya wanaochuoni wametia taalikati zao katika hili, kwa sababu ni wanaochuoni wa zamani, mwaka 749 ndio wamefariki. Nasallallahu ta'ala wa lakum al-afiyah was-salama. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. In tabadda tankasif. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwa muda huu wa baada ya salati al-isha na Kabla ya salati tarawih, ratiba yetu ni kusoma kitabu Lamia ya Ibn al-Ward, inaitwa Nasihatu al-Ikhwan wa Murshidatu al-Khillani cha al-Imam al-Alim al-Allama al-Faqih al-Adib الشاعر النحوي اللغوي زين الدين أبو حفص عمر بن المظفر ابن عمر ابن أبي الفوارس الشهير بابن الوردي رحمه الله تعالى. Jana tulisoma mpaka ubeti wa 7 kwenye kasida hii au katika mandhuma hii, pakawa bado hatujafafanua kiasi cha kueleweka beti mbili hizi ya 6 na ya 7, alipokuwa mshairi akizungumzia suala la al-amrad, kijana wa kiume ambaye anakaribia kwenye baligh au aliingia katika baligh kidogo na ndevu zake ndio zinamea sasa, anaitwa al-amrad. Sasa sheria imekataza kukaa nao kwa faragha, hasa watu wazima wanaume, na kuwataka ulatul umur auliyaul umur kuwatazama kwa makini watoto hao. Sasa alipokuwa akimwelezea al-amrad, huyu al-amrad akasema in tabadda tankasifu shamsu duha, akidhihiri huwa jeusi jua kati jua la mchana, huwa jeusi jua la mchana au hupatwa jua la mchana. Anasifia ule wasifu wake na uzuri wake. Wa idha ma mas, wa idha ma mas yuzri bil asal, na pindi akidira kwa wembe, kwa maana akinyoa nywele zake kwa wembe, basi huudhereu mkuki. Kutoa maelezo kidogo, lakini kwa ufupi ni kwamba anataka kumsifu kwamba hata pale atakaponyoa nywele zake, idha halaqa ra'sahu bilmus au bilmusa izdada jamalan ala jamal, anapokuwa anazinyoa nywele zake kwa wembe, basi ndio anazidi uzuri juu ya uzuri. Kwa anaelezea. Kwa hiyo katika hali hiyo ya uzuri huo inakuwa ni kifo zaidi, na kifo chake anakuwa ni hatari zaidi kuliko ilivyokuwa hatari mkuki. Wa hudharau mkuki. Zada inqisnahu bishamsi sana, na hulizidi tukimpima na mwezi, tukimpima na jua kwa nuru, yani tukimfananisha yeye na jua, basi yeye anazidi, kwa maana kwamba anaendelea kumsifia kijana al-Amrad. Wa'adalnahu bighusnin fa'tadal, na tukimlinganisha sawa na utawi, basi pia kulingana sawa, kwa maana anakuwa mzuri kama kijitawi cha mti. Hayo yamepita, lakini hasa alikuwa muallif anakusudia kutilia mkazo juu ya hatari ya kukaa karibu na kijana al-Amrad. Sasa anaendelea an-Nadhim rahimahullahu ta'ala kwa kusema waftakir Fi muntaha husni alladhi anta tahwahu, fikiria katika mwisho wa jambo ambalo wewe unalipenda. Kama kuna jambo unalipenda unataka kulifanya, lakini fikiria akiba yake. Unataka kufanya jambo hasa lile unalolipenda, kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani, kwanza fikiria mwisho wake. Je, jambo hili ni jambo la kheri au ni jambo la shari? Je, jambo hili lina manfaa au halina manfaa? Je, jambo hili litaleta maslahi, litaleta picha gani? Lina maslahi yoyote katika dini au halina maslahi? Fikiria hata kauli unataka kuitamka, fikiria mwisho wake. Waftakir fi muntaha husni alladhi anta tahwahu, fikiria katika mwisho wa jambo ambalo wewe unalipenda. Tajid amran jalal, utalikuta ni jambo duni. Vile unavyotaka kufanya wewe, kukaa karibu na al-amrad au kukaa kusikiliza maazif au kusema na wanawake na mengineyo tuliyotaja hapo nyuma, wewe tafakari, uangalie hatima yake. Tajid amran jalal, utalikuta kuwa ni jambo duni. Kisha muallif anasema rahimahullahu ta'ala, wahjuril khamrata, na liwache tembo, iache pombe. Ndio lugha ambayo itakuwa inaeleweka kwa karibu, pamoja na kwamba tembo na pombe ni kitu kimoja, ila ikiwa hivi inaitwa tembo, ikiwa vile inaitwa pombe. Sasa wahjuril khamra, iwache pombe, in kunta fata, ukiwa wewe ni kijana mwenye akili. Wahjuril khamrata in kunta fata, iache pombe, acha ulevi ukiwa wewe ni kijana mwenye akili. Anafanya taalili, anasema kaifa yas'a fi jununi man aqal, kaifa yas'a fi jununi man aqal, vipi unakwenda katika wazimu, vipi anakwenda katika wazimu mwenye akili? Vipi unajiingiza katika jambo la ukichaa? Kwa sababu wafahamu kabisa kwamba mimi nikiinywa hii pombe akili itanitoka, itakuwa sina ile akili yangu ya kawaida ya kisawasawa. Mimi nikiivuta hii bangi itakuwa akili haiko sawa, naweza kufanya mambo ya kibangi bangi, maamuzi nitakayotoa si sahihi. Wajua hivyo, kwa maana kwamba hutakuwa katika ile akili ya kibinadamu ya sawasawa. Sasa vipi wewe wajiingiza katika wazimu na hali ya kuwa una akili? Kwa hiyo anahimiza watu kwamba wasiingie katika masala ya ulevi, ulaji, unywaji wa pombe, uvutaji wa bangi, kula madawa ya kulevya, kula mirungi na mengineyo. Kaifa yas'a fi jununi man aqal, vipi anaingia, anakimbilia, anakwenda, anaingia katika wazimu. Vipi anakwenda katika wazimu mwenye akili? Inawezekana vipi? Na nyinyi mnafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba tembo au pombe inasababisha uadui baina ya ndugu na marafiki. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha'a fi al-khamri wal-maisir ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Hakika pana vingine anataka sheitan kuingiza baina yenu uadui na chuki kupitia pombe na kamari, na kuwazuieni nyinyi na utajo wa Allah, na kuwazuieni nyinyi kuepuka sala, kuiacha sala, basi komeni. Kwa kaifa yas'a fi jununi man aqal, maneno mazuri kabisa Ya al-Imam Ibn al-Wardi rahmatullahi ta'ala alayhi. Wattaqillaha, na muogope na mche Allah. Fataqwallahi ma jawarat qalba mri'in illa wasal, kwani kumcha Allah hakukusuhubiana na moyo wa mtu ila hufika. Ucha Mungu na kumcha Allah tabaraka wa taala hakusuhubiani na moyo wa mtu yoyote isipokuwa utamfikisha kwa Allah tabaraka wa taala. Moyo uliosuhubiana na takwa Allahi, moyo huu unamfanya mtu afike kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wattaqillaha, na muogope au na mche Allah. Fataqwallahi, kwa sababu au kwani kumcha Allah, ma jawarat qalba mri'in, hakukusuhubiana na moyo wa mtu yoyote, illa wasal, ila hufika, tafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa man yaqta'u turuqan batala, hakuwa mwenye kuzikata njia ni shujaa, yani mwenye kufanya ujambazi, akawa anawavizia watu njiani, akateka misafara ya watu, akavamia magari ya watu, akapora mali, akavamia kwenye vipando mbalimbali, akachukua mali zao watu. Huyu si kwamba vile anavyofanya ndio ushujaa, hazingatiwi kwamba ni shujaa. Laisa man yaqta'u turuqan batala, hakuwa mwenye kuzikata njia ni shujaa. Innama man yattaqi llaha albatal, hakika hapana vingine, anayemcha Allah ndiye shujaa. Yule anayemcha Allah ndiye shujaa, kwa sababu laisa shadidu bisur'a, innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadabi, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuwa mwenye nguvu, hadithi akhrajahu ash-Shaykhan al-Bukhari wa Muslim. Hakuwa mwenye nguvu ni yule mwenye kuwapiga watu miereka, piga mweleka mtu akamwangusha chini kwamba ataonekana ndio shujaa. Hakika hapana vingine, hakika si vinginevyo, mwenye nguvu ni yule anayeweza kuimiliki nafsi yake wakati wa ghadhab. Kwa hiyo nguvu haizingatiwi kwa mieleka, ni taqwallahi azza wa jalla. Huyo mwenye kufanya hivyo basi huyo ndiye shujaa, kwa sababu idha almar'u lam yalbas libasan au thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Anasema msemaji mmoja katika al-Bahr at-Tawil, anasema idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, pindi mtu akiwa hakuvaa nguo katika uchamungu, katika takwa Allahi, taqallaba uryanan, atageuka hali ya kuwa uchi, walau kana kasiya, japo akiwa ni mwenye kuvaa. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na bora ya nguo ya mtu ni kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, na wala hapana khairi kwa yule ambaye amekuwa kwa Allah ni mwenye kumaasi. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiya. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Tayib, ubeti wa 12, wacha tunde haraka haraka kidogo. Saddiq shar'a wala tarkan ila rajulin yarsudu bil-layli zuhal. Saddiq shar'a, sadiki sheria au sadikishe mwenye sheria. Wala tarkan ila rajulin, wala usimtegemee mtu ambaye yarsudu bil-layli zuhal, anayengojea kwa wakati wa usiku nyota ya zuhal. Usimtegemee mtu huyo, kwa maana kwamba watakiwa uisadikishe sheria kwa moyo wako na ukiri, ukubali kwa ulimi wako, utamke kwa ulimi na ufanye kwa vitendo, uisadikishe sharia.
Na yote yanayofungamana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala watakiwa wewe uyasadikishe, na wala usimtegemee yule mtu ambaye anangojea na kutazama katika wakati wa usiku nyota ya Zohal, kwa maana usimsadikishe mnajimu wewe, kwa sababu wanajimu wote ni waongo, kwa sababu qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema hawajui wale waliopo katika mbingu, hawajui wale walio katika mbingu, wale walio katika ardhi, hawajui ghaib isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, na wala hawatambui ni lini, siku gani, lini watafufuliwa. Kwa hiyo wewe usiwasadikishe wenye kutazamia Zuhal, wakawa wanatumia elimu ya falak katika kuunganisha matukio ya ardhini na matukio ya mbinguni. Usiwasadikishe watu kama hao. Na zimekuja hadithi nyingi tu kukataza, man ata arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima nuzila ala Muhammad, yoyote atakayemwendea mpiga ramli au kuhani akamsadikisha kwa yale aliyosema, basi atakuwa amekufuru yale yaliyoteremshwa juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika hadithi nyingine imekuja, man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal salatuhu 40 layla, yoyote atakayemwendea mpiga ramli akamuuliza kitu chochote kile, basi haitakubaliwa sala yake kwa muda wa siku 40. Kwa hiyo la tarkan ila rajulin yarsud fi layli yarsud bil layli zuhal. Kisha akaendelea, akatamaliza kwa beti hizi. Tuangalie harat al-afkaru fi qudrati man qad hadana subulana azza wa jal, zimetoshewa fikra, yani zimeshindwa akili, zimetopewa, zimeshindwa, zimedangana, zimefika kwenye ukomo wake. Haratil afkaru, zimetoshewa fikra, fi qudrati man qad hadana subulana azza wa jal, katika kudra ya ambaye ametuongoza njia zetu, ambaye ni Allah azza wa jal. Kutokana na uwezo wa Allah tabaraka wa taala na mambo makubwa aliyoyafanya, akili haziwezi kutasawar na kufikia ukomo wa kumjua huyo Allah tabaraka wa taala. Akili zimegota. Ukiangalia siri na uhai ulioko kwa mwanadamu tu, kwamba kitu roho mara kimetoka mtu amekosa uhai, ni kitu gani hicho? Tukifanyie maarifa na sisi tukitengeneze, angalau jamaa zetu roho zikiwatoka, alafu tuwaivishe roho nyingine. Watu wameshindwa. Kwa hiyo wanaondoka ulimwenguni watu wanaopendwa, wanaotakiwa, wanaohitajika, na watu wana miliari, wanamiliki mabilioni na matrilioni ya pesa, lakini hawawezi kununua kitu kinachoitwa roho. Akili ya mwanadamu imefika mwisho. Kwa hiyo haya ni katika viumbe, sikwambii kwenye yule aliyeumba vitu hivi. Haratil afkar, zimetoshewa fikra, fi qudrati man, katika uwezo wa yule ambaye qad hadana subulana azza wa jal, ametuongoza katika njia zetu, ambaye ni Allah azza wa jal. Akili zimefika mwisho. Kataba almaut ala alkhalq, amewajibisha mauti juu ya viumbe. Watu wote, kila kiumbe kilichoingia katika huu ulimwengu kitatoka. Allah tabaraka wa taala amewajibisha mauti juu ya viumbe, akayaweka mauti, na hii ni siri yake. Sasa anasema muallif, fakam qalla min jam'in, ni mangapi hayo mauti yamechechesha kundi? Mara ngapi mauti yamechechesha kundi? Watu walikuwa 100 wakabaki watatu mathalan au wawili, wote fulani amekufa, fulani. Ukiulizwa watu, haya wenye mji wako wapi? Fulani ambaye alikufa, fulani amekufa, fulani huyo ameshamzika, fulani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watu wangapi wameisha? Kam, tunasema fakam qalla min jam'i, mara ngapi mauti yamechechesha kundi, yani yameifanya kundi kuwa liko chache. Wa afna min duwal, na amemaliza madola. Dola ngapi zimeondoka?
Ni duali nyingi. Kabla ya Uislamu kuna duali za Faraina. Wale Faraina walikuwa katika silsila fulani fulani mpaka Firauna wa zama za Musa akiitwa Ramsesi Thani, lakini washatangulia Faraina wengi huko nyuma, mafarao, dola yao ilikwisha. Amalika, dola ya Amalika ilikwisha, haikuweko tena, wakaondoka, kwa sababu Amalika ni watoto wa Imlaq bin Lawidh bin Sami bin Nuh, ni watoto wa Lawidh mtoto wa Sam ibn Nuh. Sasa dola yao ilisimama alafu ikatoweka. Kadhalika Alqayasira, makaisari wale, dola yao Warumi ilikwisha. Walakasira, na dola ya Makisra, Mapeshia wale, dola yao pia ilisimama alafu ikaondoka. Na dola ya Tababia Atubba, qaumu Tubba ilisimama ikaondoka, na mfano wa watu kama hao. Kam baada ya Uislamu au dola katika Uislamu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa waongofu waliondoka, na hao ni watu bora kabisa. Ikaja daula ya Bani Umayya ikaondoka, daula ya Bani al-Abbas ikaondoka, daula ya Bani al-Ubaidiyin, daulatul Ubaidiyin, al-Fatimiyin, al-Rafidha, dola yao iliondoka. Daula ya Atrak ikaondoka, Jarakisa waliondoka, daula ya Bani Uthman waliondoka, Ottoman Empire mpaka 1924 dola ikaanguka. Kam kuna sema fakam qalla min jam'in wa afna min duwal, zinakuja tawala hizi, zinakuja hizi, zinaondoka, zinakuja hizi, wanakuja hawa. Sasa mara ngapi mauti yametetesha kundi na imetowesha au imemaliza madola mengi yameondoka na watu wakaelekea kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu kwa nini hawalizingatii hilo? Aina Numrud wa Kanaan, yuko wapi Namrud? Yuko wapi Kanaan? Wa man malaka al-ardha, na wenye kumiliki ardhi, wa walla, na wenye kutawalisha, wa azal, na akauzulu. Kuna watu walikuwa na mamlaka, anamweka huyu, kesho anamuondoa huyu, anamweka huyu, anamtawalisha huyu, anamuuzulu huyu. Aina tutakuja kueleza insha Allah katika darasa inayofuatia kina Namrud na wengineo, kina Kanaan. Wa man malaka al-ardha walla wa azal, wako wapi watu hao? Aina Ad, wako wapi watu wa Ad? Yani Adi wale wa mwanzo na Adi wa pili. Ad bin Auf bin Ibn Us bin Iram ibn Sam bin Nuh, ndo Ad al-ula hiyo, na alikuwa ni jabbarun anid. Inasemekana kwamba bwana aliishi miaka 1200, kaoa wanawake 1000, na Allah akamruzuku kupitia kizazi chake watoto wake watoto karibu watu 4000. Mtu ameishi miaka 1200, ameoa zaidi ya wanawake 1000. Adul ula hiyo. Fa amma Ad fastakbaru fil ard bighairi alhaq, ama Adi wale walifanya kibri katika ardhi pasi na haki. Waqalu man ashaddu minna quwwa, na wakasema ni nani aliyekuwa na nguvu zaidi kuliko, ni nani aliyekuwa ni mkali zaidi kuliko sisi kwa nguvu. Allah anambia awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hivi wao hawakuona kwamba Allah ambaye ndiye aliyewaumba wao kuwa yeye ndiye mwenye nguvu zaidi kuliko wao kwa nguvu? Wao wameumbwa alafu wajisifu nani, man ashaddu minna quwwa. Kwa hiyo Adi wali wa mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza. Lakini pia Adi wa pili iliyotokana na kizazi cha Adi wa mwanzo, na wakazalikana kizazi chao kikaja baadaye, wakaletewa mitume lakini wakafanya kufuru, wakawakataa mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman rafa'a al-ahrama, wako wapi vile vile walionyanyua mapyramids? Al-ahram ni zile ahram ziliko Masri, yani pyramid. Man yasma, mwenye kusikia, yani habari zao, ya khali, kuzingatia. Aina Adun, aina Fir'aun, yuko wapi Ad, yuko wapi Fir'aun? Waman rafa'a al-ahrama, na mwenye kunyanyua mapyramid. Man yasma yakhal, na mwenye kusikia kuzingatia. Insha Allah katika darasa tukufuatia Tutakuja kutoa maelezo kuhusiana na tunaishia hapo, sio? Ha? Au tutakuwa tumeishia njiani? Ah, basi ngoja tufikie hizi beti 19 ambayo itakuwa ndio maudhui inaungana. Aina manshadu, wako wapi wenye kunyanyua majumba makubwa makubwa? Wasadu, na wakawa mabwana. Wabanau, na wakajenga. Aina manshadu, wako wapi wenye kunyanyua majumba makubwa makubwa, wakajenga marosheni, magorofa makubwa makubwa. Wasadu, na wakawa mabwana, wakawa ndio mabwana makubwa, sayidi fulani, maulana fulani. Wabanau, na wakajenga. Halaka alkullu, wameangamia wote. Walam tughni alqulal, na hayakuwasaidia hao majumba yao, zile vila walizozijenga hazikuwasaidia chochote, wamekufa, wameondoka. Halaka alkullu, wameondoka, wameangamia wote. Walam tughni alqulal, na hayakuwatosha wao majumba, zile nyumba walizozijenga hazikuwakinga wao na mauti. Fakaayi min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fahiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Hajj. Ni mingapi katika miji tumeiangamiza na hali ya kuwa miji hiyo watu wake ni wenye kudhulumu, nayo ni yenye kuporomoka juu ya vichanja vyake, na visima vilivyoathirika vyenye kuachwa, wa kasri mashid, na makasri yaliyoimarishwa kabisa yakawa madhubuti. Yako wapi leo? Wangapi tumewaangamiza? Aina arbabu hija, wako wapi wenye werevu? Ahlun nuha, watu wenye akili. Aina arbabu hija, wako wapi wenye werevu? Wa ahlun nuha au ahlun nuha, wenye akili. Aina ahlul ilmi, wako wapi watu wa elimu, wanawachuoni, wanawavioni wako wapi? Shekhe fulani, mwanawachuoni fulani, wako wapi leo? Walqaumu alawwal, na kaumu ya kwanza. Aina arbabu hija, wako wapi wenye werevu? Ahlun nuha, wenye akili. Aina ahlul ilmi, wako wapi watu wa elimu, wako wapi wanavyuoni? Walqaumu alawwal, na watu wa mwanzo, wale watu wa kwanza. Sayuidu Allahu kullam minhum, atawarudisha Allah kila mmoja katika wao. Wasayajzi fa'ilan ma qad fa'al, na atamlipa mwenye kutenda malipo ya yale aliyoyatenda. Sayuidu Allahu kullam minhum, atamrudisha Allah kila mmoja katika hao. Wasayajzi fa'ilan ma qad fa'al, na atamlipa mwenye kutenda malipo ya yale aliyoyatenda. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun, kisha hakika nyinyi baada ya hayo ni wenye kufa, kisha hakika nyinyi siku ya kiyama ni wenye mtafufuliwa. Au Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, au kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alayna inna kunna fa'ilin. Kwa sayu'idu Allahu kullam minhum wa sayajzi fa'ilan ma qad fa'al. Wallahu ta'ala a'lam. Kisha baada ya hapo kwenye ubeti wa 20 sasa ataanza kutoa nasaha kwa kijana wake. Ai bunayya isma' wasaya jama'at, ewe kijana changu sikia nasaha zangu zilizokusanya hikaman khussat biha khairul milal. Tutakuja kuanzia hapo, lakini baada ya kutoa maelezo kwa ufupi kuhusiana na kina Namrud, Kanaan na Ad na wengineo ambao tumewataja katika abiyati zilizotangulia. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah was-salama. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan.